Nataka njue hivi.
Za asubuhi. Aya, nimekuja kuambia leo nyumbani kwangu kuna kikao. Alafu siku ingine mwage mnapokea simu, sio mnafanya watu mpaka tunakuja kwenu asubuhi asubuhi.
Mama, mbona kuniambia kama Dusani anakuja? Nishtukize, imekuwa kama surprise. Cheka Dusani kinyeka, nenda pana mashavu. Hilo jicho sasa.
Sofia, uliyemwona hapa mbele yako ni mdogo wa mume wako. Kama hakuambia kwa ujio wake, basi ni makosa yake, lakini alikuwa anajua fika kuwa mdogo wake anakuja. Dusani mwanangu, hao unaona mbele zako hapa ni wake wa kaka yako ambaye bi mkubwa anaitwa Yolanda, kipenzi, mwenye heshima zake, mstaarabu, mcha Mungu. Bi mdogo Sofia. Mimi naishi kwa bi mkubwa, wewe utaenda kwa bi mdogo, mtajuana huko na maisha yenu.
Yaani
Tuende kuongea nyumbani, tuongee nini hapa na wewe? Tuendelee mama.
Sawa, asante mama, nashukuru kwa utambulisho, pia nashukuru kwa kuwafahamu shemeji zangu. Kaka, umetisha.
Yeah.
Unyama. Ya kaka.
Ah, sawa shemeji, si nikakuandalia chakula ndio uende?
Asante shemeji, nashukuru.
Ah, ngoja nikakuchukulia.
Mi naona muda wangu uniruhusu kuendelea kukaa hapa. Muwe na siku njema.
Twende Dusani. Naikuta nipo subiri. I'm so sorry mke wangu. Ni kweli nilikuwa nimewasiliana na mama pamoja na Dusan kuwa atakuja kukaa kwenye hii nyumba. Naomba unisamehe kwa kuwa sikukupa taarifa mapema.
Sasa utaenda kufanya nini? Eh? Aya, hilo lindugu lako tayari limeshakuja. Limekuja, yani limejifungasha na minguo yake, utafikiri limejenga nyumba linaenda kuhamia, sasa ndo limekuja. Ha! Yaani mwanaume, mimi nachoka na familia yako kabisa. Ah, jamani.
Mke wangu, nisamehe kwa hilo.
Nipumzishe majukumu basi. Sasa wewe mwenyewe unajua mimi kuna vitu ambavyo sijui kufanya, sijui kupika, sijui kunini nini, vyote sijui. Alafu nimechoka, unanipigishia makelele masikioni mwangu.
Kwa hiyo mimi nakupigisha kelele?
Ndio, unanipigisha makelele. Aya, kuhusu msamaha nimekusamehe. Njaa inaniuma.
Baby baby. Mwah. Mama, mimi nakupenda sana mke wangu. Na kuhusu chakula usijali, napiga chakula kitamu na hakikisha utakipenda, uwe kibonge mke wangu, ukitembea hivi tu. Hivi tu. Mwah.
Mwah, eh.
Nakupenda mama.
Ah, nakupenda pia.
I love you baby.
Ah, nakupenda pia.
Shemeji. Shemeji.
Mm.
Najua labda unisikii. Shemeji. Hivi ndoa yako wewe na brother ina miaka mingapi?
Miwili.
Mhm.
Vizuri, umejitahidi. Afu shemeji, leo tunakula nini kwani?
Kama una njaa utaingia zako jikoni kupika. Hivyo ndo maswali ya kuniuliza mimi hapa.
Hivi shemeji, unafanya kazi gani?
Ila shemeji na wewe, hasa kakako afanye kazi, mimi nifanye kazi kweli? Kuna haja gani ya kuolewa?
Haya shemeji, ila kakaangu anakupenda sana.
Karibu, nakuja. Unashangaa nini? Mimi nimeagiza vichipsi vyangu hapa. Hapa nimebakiwa na 1000 tu. Kwa hiyo kama utapika utakula utajua mwenyewe bwana.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana umenitendea. Bwana,
Mama.
Mwana.
Uko unatandika?
Eh, karibu.
Na nimekuandalia maji ya kuoga.
Asante mwanangu. Unajua nini mwanangu? Yaani toka nifike hapa mjini, yaani na simuelewi, kabadilika kama sio vile mwanangu akumzaa. Nikabadilika, yaani kabadilika sana.
Ila mama bwana, yaani wewe mama wewe kuhusu yani usimwazie. Yaani yule pale ana mambo mengi, hadi kazini ana mambo mengi. Kwa hiyo yani vile ni mambo tu yameingiliana, ila muda sio mrefu atakuwa sawa. Wewe nenda tukaoge.
Haya, asante mama.
Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako, maana upo kimya na sioni hata ujumbe wako, ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko.
Mama, unayoyasema upo sahihi. Ndani ya miaka 2 ndoa yangu haieleweki, lakini tumwachie Mungu, ndo anajua upi mwisho wa haya. Mungu niongoze katika haya.
Upumbavu.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba.
Za hapa nyumbani za kushinda.
Nzuri.
Vipi Yolanda mbona simuoni? Yuko wapi?
Mimi hapa nipo chumbani. Za huko tokako?
Salama za kushinda.
Nzuri.
Upo poa? Asa, naomba uniandalie maji nioge mama.
Jitazame kwanza, hata aibu hauna. Umekaa huko wewe ndo unakuja saizi, wiki limeisha, unakuja unajichekesha. Unga humu hatuna, vyakula hatuna. Binti wa watu hujui anakula nini, anaishi vipi, hujui tunaishi ishi vipi humu ndani kweli, alafu unakuja unajichekesha chekesha.
Lakini mama, kwa hiyo unataka muda wote tuwage tunakaa tunapigizana kelele, tunapigizana kelele. Sometimes nachoka mama. Na ndio maana sipendi kuja huku. Yaani hii nyumba sipendi kuja kabisa kwa sababu ya kelele zako.
Mtazame kwanza. Hivi kweli una aibu kweli wewe? Cheki mimi naongea unanyenyuko. Wewe umeshakuwa au?
Mamwache, anaachaga tu, atakuwa amejisahau.
Unamtetea mtu gani asiyejali matumbo ya wenzie? Hajali mama amekula nini, wewe ni umekula nini, yeye hajali tu, unasema mwache.
Asante Mungu kwa kumkumbusha mume wangu kuja nyumbani.
Aya, lazima urudi hapa, ndo kwa mganga Kikono. Aya. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Ah.
Mganga, mimi nimekuja hapa nataka uniongezee dawa.